Unatazama MaggaKan TV, Dar es Salaam, Tanzania. Kutana na mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami wa huduma ya MaggaKan iliyoko jijini Dar es Salaam, Kimara, maduka matatu.
Damu ya Yesu imwagiwe kututoa, ikiwa na kazi ya kutukomboa, kutuweka uhuru.
Huduma hii imefanyika baraka kupitia mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami. Je, ni jambo gani ambalo linakusumbua au kuna changamoto yoyote umewahi teseka nayo muda mrefu? Kutana na Apostle David Tsunami. Hakika Mungu ana
Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu.
Kwa hiyo usisaidie kuzimu kutimiza kazi yake. Naamini kila mmoja ni mtumishi kwa eneo lake. Wewe ambao uko serikalini, Mungu amekuweka. Wewe ambao ni mfanyabiashara, Mungu amekupa hicho kipawa. Kwa hiyo unatakiwa kutumika kwa namna ya mambo mema. Jesus is the Lord. Yesu ni Bwana. Ninataka niseme na wewe kijana ambaye unafurahia ushoga, hiyo ni roho, ikatae. Na wewe mwanamke unayefurahia ushoga, ni giza ambalo limewekwa kwenye ufahamu wako, na ninakuombea uyaone mambo haya kuwa ni mabaya na uyakatae kwa nguvu zako zote. Mimi kama mtumishi wa Mungu nayetumikiwa na tumikia ufalme wa Mungu hapa Tanzania, ninakemea mambo ya ushoga. Nakemea watu wote ambao wanatumia pesa, wanatumia uwezo wao kuupa ushoga nguvu ili uendelee kuangamiza vijana wetu na mabinti zetu. Hatutakubali kama kanisa, hatutakubali kama watumishi wa Mungu, hatutakubali kwa gharama yoyote. Na tunalikemea kwa maombi, tunalikemea kwa vitendo, kwamba wewe unayeamua kuwa shoga ni ushetani huo, utatembea kwenye familia yako na hukumu inakuja. Ghadhabu, Mungu hawezi kunyamaza. Na Tanzania lazima tuongee na lazima tuungane kwenye hii vita, na viongozi wapinge na kila mmoja apinge. Mwalimu shuleni, kuna mashule mengi hawajaweka maadili. Shule nyingi hazina maadili. Wanafunzi wanaenda kule ni watoto wa watu, badala wawasimamie watoto wawe salama, alafu wao wamekosa mamatroni, wamekosa kuwasimamia vizuri, walimu wameshindwa kuwasimamia vizuri watoto. Mama anajua mtoto wangu yuko boarding, kumbe anarudi nyumbani ni shoga. Mimi nataka niseme, au kijana ni shoga, binti ni msagaji. Sasa vitu hivi hatuwezi kuwa na taifa la kesho. Hatutakuwa na viongozi wazuri, hatutakuwa na mfumo mzuri wa maisha, kwa sababu vijana ndio nguvu ya kesho na tunaua kizazi. Kwa Afrika ni vita hii ya kizungu, na wazungu ndio wameleta hivi vitu, lazima uelewe. Kwa hiyo lazima tupinge mambo haya ya ushoga, lazima tukatae kwa gharama yoyote, kwa sababu ya kulinda taifa la kesho, na taifa ni nguvu yake ni vijana wa leo ambao wanaonekana ni watoto, kesho sio watoto. Kwa hiyo tuna namna, unatakiwa hata serikali ifuatilie kwenye haya mashule, ifuatilie kwenye haya mashule, wajue kwenye haya mashule kuna nini kinaendelea, kwa sababu tunataka watu wawe katika maadili ya kimungu, lakini maadili ya taifa. Na hii sio desturi ya Watanzania, eti mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Wengine wameenda mbali zaidi, wamebadilisha mpaka maumbile, wameamua kuchukua maumbile ya mwanamke anaweka kwenye mwili wake. Hiyo ni kufuru mbaya sana, na laiti Mungu angekuwa ni mwanadamu angekuwa tayari amesha hukumu dunia. Nataka nikwambie kama mtu wa Mungu na kuonya popote ulipo, mambo haya ni ya kishetani. Mrudie Mungu wako, mrudie Mungu. Mungu akusaidie. Zaliwa mara ya pili, uwe Bwana Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Popote pale unaponifuatilia, nimetoa ushauri huu, lakini nimetoa maonyo haya kwa sababu kuna ghadhabu ya Mungu inakuja. Ile iliyokuja wakati wa Sodoma itakuja, na kabla ijaja, maana yake tunatakiwa kuomba na kutubu kama watu wa Ninawi walivyotubu. Mungu akauangalia ule mji na kuusamehe na kuutakasa. Tukiomba rehema haya matukio, tukiomba rehema na msamaha na toba, haya matukio ya uovu yatapotea. Na nataka niseme kwamba huu ni ushauri kwa vijana. Kijana ambao wewe labda uliingizwa, uliasiwa bila wewe kujua, au umefundishwa tokea ukiwa mdogo. Kataa, chukia, na Mungu atakusaidia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuombea, na wewe ambao una shida hiyo, kuna namba zitapita hapo, utapiga ili uweze kusaidiwa. Lakini pia unaweza ukasapoti huduma hii ili uweze kusonga mbele kwa sadaka yako popote pale ulipo. Mungu akubariki.
Endelea kufuatilia MaggaCan TV ulipo tupo kwa mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle David Tsunami. Anakukaribisha. Endelea kufuatilia kila siku, usisahau kusubscribe na kulike pamoja na wengine.